Na na na. Oh na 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 na. Oh na na na. Yeah.
Sikiliza nikwambie. Unajua mimi nakupenda sana.
Naelewa.
Japo mimi ni mtu mzima, lakini ng'ombe hazeeki maini.
Ah, injinia Mjerumani.
Vibaya mno.
Changanya.
Abe mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, nimechoka sana.
Ulikuwa wapi?
Maisha tu kuhangaika mke wangu. Naomba maji.
Sawa, nakupa.
Oh na na na. Oh na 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 na. Oh na na na. Yeah. Kila niamkapo nilikuamini sana kwamba unaniheshimu, unanipenda na furahi, kumbe nilijidanganya.
Kamugisha mdogo wangu.
Naam kaka.
Yaani napenda upendo huu tulionao. Yaani uendelee siku zote. Kwa hiyo siwezi nikakutupa mdogo wangu.
Mimi najua huwezi kunitupa bro. Na moja ya vitu ambavyo huwa na viwishi sana kwako.
Ndio.
Mara nyingi huwa unajitoleaga kwenye matatizo yangu. Yaani unapendaga mimi niwe salama, uvae kile ambacho labda mimi nimekosea.
Kabisa.
Kwa hilo mimi nakupongeza, lakini uendelee kunibeba tu na Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu.
Unajua vile vile wazazi walisema bwana, jamani, sisi tutapokuwa tumeondoka duniani, mshikamane, muwe na upendo, mpendane. Yani muishi, yani hata watu wengine hawatamani. Unaona? Sasa mimi wanasema kweli mdogo wangu mimi siwezi kumtupa. Yaani kwamba siwezi nikakuacha ukapotea. Uwe na furaha siku zote. Yaani kila siku naomba Mungu tuwe na furaha. Akitaka mtu kunikorofisha, kuguse wewe.
Mimi naelewa mbona. Naelewa sana.
Sasa kuna ahadi nilikutolea. Ulinilia kilio. Ile zawadi yako. Chombo. Umeme. Mdogo wangu umeme chukua huu.
Hamna bwana kaka.
Umeme nimekupa baba.
Bro.
Mambo ya selfie.
Ni ya kwangu.
Ya kwako mdogo wangu. Mimi nilikwambia lazima nikuletee kitu. Mafuta. Kwa nini mdogo wangu upate shida mimi nipo?
Kwanza Mwenyezi Mungu akujalie ulipotoa kiongezeke kingine.
Amina. Amina mdogo wangu.
Kidogo.
Alafu aibu huoni kweupe, Mchana kweupe, kwani unadhani misioni? Kweupe, mchana kweupe, kwani aibu huoni? Kweupe, mchana kweupe, kwani unadhani misioni? Kweupe, mchana kweupe, nimeamini ukipenda majera, haya mapenzi yanatia hasira, moyo wangu leo unanikosesha raha, kumpenda mtu ambaye hana fadhila. Haya mapenzi
Shemu, kwani vipi? Mbona presha hivyo?
Nisikilize. Shem, nisikilize nikwambie kitu. Ujue hichi kitu nakifanya, lakini nakifanya kwa mipaka. Sio, umenielewa? Mimi hapa ni kwa kakaangu. Unajua kuna wakati mwingine uwe na heshima. Au sio bwana? Mimi ni kakaangu namheshimu sana ujue.
Nisikilize, usiongee. Kama unamheshimu usingekuwa na mimi. Alafu ninachokwambia, nisikilize mimi. Mimi ndo kila kitu. Mimi najua kila kitu kuhusu yeye kuliko nyinyi. Niache bwana.
Ongea taratibu basi. Wewe mbona utumie akili?
Ndio naongea taratibu.
Nisikilize basi. Kama nilivyokuambia, kakaangu mimi namheshimu, ingawaje nafanya upumbavu wote huu. Huyu namheshimu kama kakaangu. Kesho na kesho kutwa kaja kuyajua yote ambayo mimi namfanyia, unafikiri itakuwaje?
Hawezi kujua.
Sikiliza.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mangu, nakusikia.
Uko wapi?
Niko huku nani sebuleni huku.
Mke wangu. Wakati nakaa pale nimepapasa nikaona simu. Sasa mimi na wewe simu hii hatuna za simu za touch. Sasa sijui ya nani.
Hii simu si ya shemeji Kamugisha. Jana alipokuja hapa alisahau kusebleni. Ndio maana nikaichukua nikapeleka chumbani. Shika.
Mara nyingine basi usiweke kitandani pale, naweza nikaikalia ikavunjika.
Ni kweli. Ni kweli, nisamehe mama.
Weka sehemu nzuri.
Sawa.
Sawa sawa.
Kila niamkapo nilikuamini sana kwamba unaniheshimu, unanipenda na furahi, kumbe nilijidanganya.
Niliona na yule.
Kila niamkapo nilikuamini sana kwamba unaniheshimu, unanipenda na furahi, kumbe nilijidanganya.
Sawa, ndugu yako changamoto bado ya macho bado anayo, lakini vipimo vya awali vilionyesha kwamba alikuwa na 93%, lakini baada ya kumpatia matibabu tulimfanyia check up tena akamefikia 83%. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni improvement kubwa imepata, na imani baada ya kuendelea na matibabu basi imani ndugu yetu ataona, atapata nuru na kuona vizuri. Kwa hiyo ni matibabu, tuendelee matibabu, imani kila kitu kitaenda sawa.
Ya, okay, sawa. Dokta, sisi kama familia kwanza tunakushukuru sana na tumetambua mchango wako mkubwa juu ya kaka yetu. Lakini jambo jingine pia kwamba bado tunaendelea kuomba uwepo wako, tunaendelea kuomba msaada wako. Na kama ulivyosema kwamba kaka hana muda mrefu ataanza kuona, na ndio mategemeo yetu makubwa ambayo tunayategemea kutoka kwako. Lakini kwamba bila kusahau kwamba kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, mimi najua kaka atakuwa sawa. Basi si ngoja tuondoke. Tukutakie tu majukumu mema. Ngoja tunataka tuondoke.
Samahani Kamugisha, naomba unipishe nenda nje, nataka kuongea na dokta mara moja. Samahani lakini.
Sawa, hamna shida. Dokta.
Naam. Basi asante sana.
Shukrani sana.
Haya, asante. Ndio bwana.
Dokta,
Ndio.
ni Mtihani kama huu unataka kunishinda. Maana ni afadhali ningekuwa sioni, macho yangu ingekuwa hayaoni kweli, lakini mambo nayaona live, na sometimes nahisi kama naota. Natamani niongee kwamba mimi ninaona, na pia siwezi kuamini kama mdogo wangu Kamugisha, damu yangu, baba yetu mmoja, mama yetu mmoja, anaweza kufanya ujinga kama ule. Naumia sana, napitia magumu sana dokta, yaani uchungu naupata sana.
Ni kweli ndugu yangu, mimi naelewa mapito unayopitia, sawa? Lakini ninachokuomba wewe mwanaume, hebu kaza kwanza, sawa ndugu yangu? Kaza hadi tuone hatima yake itakuwa ni nini, mpaka tuone mwisho wake.
Oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, yeah.
Kaka, hakika tabasamu lako linaonyesha kwamba yale maneno ambayo ameyazungumza daktari amekupa faraja kubwa sana. Lakini nikwambie tu, moja ya vitu ambavyo nakuombea mimi kama mdogo wako ni wewe kupona haraka. Na katika hili Mwenyezi Mungu atatenda.
Ni kweli mdogo wangu, nashukuru sana, unanipambania sana, maana hali inanitia unyonge sana. Natamani niweze kuona kama zamani. Naumia sana.
Ila mimi mume wangu, kiukweli ukipona nitafurahi, maana shida nayoipata Mungu mwenyewe anajua.
Asante mke wangu. Unajua mke wangu,
Mungu atakuponya mume wangu.
Mimi kuna muda na mimi nakuwa najisikia vibaya, lakini yote kwa yote kwamba kila kitu kitakuwa.
naona niwaache kidogo, lakini nimechoka, nataka nikapumzike.
Sasa kaka, mimi na hapa mimi sio mkaaji sana, na nilikuwa naomba tu niondoke ili niweze kuiwahi familia.
Sawa, nitamsalimia shemeji yangu Mabeke, siku nitakwenda kumtembelea. Nimemisi sana na wanangu pia.
Shemeji, mbona mapema na wewe?
Shemeji, inabidi mimi niondoke niwahi majukumu, si unajua tena. Shemeji yangu, kwa hiyo hivi vitu
Niamkapo nilikuamini sana kwamba unaniheshimu, unanipenda na furahi, kumbe nilijidanganya. Kila niamkapo nilikuamini sana kwamba unaniheshimu, unanipenda na furahi, kumbe nilijidanganya.
shemeji, hapa kuna kitu kimoja. Mimi itabidi niondoke hapa niwahi familia kule.
Uende wapi? Sasa ninachokwambia leo huondoki, tunalala wote hapa sebuleni. Tena uniambie chochote.
Hapo sikia nikwambie kitu kimoja, sikia sasa. Unajua wewe ni mtu mzima sana eh. Acha kujilegeza kujifanya kama una miaka 18.
Oh, kweli kabisa unachokiongea. Sikiliza, wewe ni mtoto mdogo, alafu mimi ni mkubwa. Mimi mwanamke, sawa? Baada sikiliza, aga ashaingia chumbani ndio. Wewe mwanaume ni mdogo na mimi ni mkubwa, lakini mwanamke siku zote kwa mwanamume ni mtoto mdogo. Hivi kwani wewe huwezi kunipiga mimi?
Mimi nakupiga nafuatana kupiga na fimbo gani sasa?
Fimbo yoyote ulionayo unaweza kunipiga nayo.
Yaani unajua kuna muda nahisi kwamba labda umeniroga hivi.
Nikuroge na nini? Umerogeka na nilivyo. Sawa.
Acha. Mtoto mdogo.
Uondoke leo.
Mimi nalala hii nalala hii.
Haya mapenzi yanaumiza kichwa changu, yananifanya nikose raha. Haya mapenzi Kichwa changu yananifanya nikose raha.